Mwanamuziki Willy Paul kutoka 254 nchini Kenya ameelezea sababu za ukimya wake, lakini pia ameonyesha jinsi gani kwamba yeye akikaa kimya bila kufanya kazi yoyote ya muziki, basi kiwanda cha muziki nchini Kenya si chochote si lolote, kwa maana ya kwamba wanamuziki wengine hawawezi kufanya kama ambavyo yeye huwa anafanya. Ametumia ukurasa wake wa Instagram kuelezea sababu hizo, lakini pia kusema hayo yote ambayo ameyasema. Ameandika Willy Paul, "I am sorry fam, I know I have disappointed most of you by not releasing any new music." Kwa maana ya kwamba samahani sana familia, natambua nimewakatisha tamaa watu wengi kwa kukaa kimya bila kuachia wimbo mpya. Anyway, I did all that on purpose to show all of you how the industry is bullshit without my input. Kwa maana ya kwamba nimeamua kufanya hayo yote kwa sababu maalum ya kuwaonesha nyinyi kwamba kiwanda cha muziki wa Kenya si chochote bila kuwepo kwa kazi zangu. Some will differ with me but majority will take my side. Kwa maana ya kwamba wengi watatofautiana na yeye, lakini wengi zaidi wanaweza kawa upande wake kwa kile ambacho amekisema hapo. Musicians have tried releasing content but wapi? Kwa maana ya kwamba wanamuziki nchini Kenya wamejaribu kuachia muziki lakini hamna chochote kile. Since I love my fans and my haters equal, I decided to do away with the punishment. Kwa maana ya kwamba kwa sababu anawachukulia sawa mashabiki zake pamoja na wale wote wanaomchukia, aliamua kukaa kwa muda kimya ili kuwa kama adhabu, lakini tu kuonesha jinsi gani yeye ni wa muhimu. Giving you new music in few days, kwa maana ya kwamba anakuja na kazi mpya ya muziki siku chache zijazo. I am glad now everyone knows that without Pozze the Kenyan industry is as good as dead. Lesson learned. Kwa maana ya kwamba anajua kabisa kwamba bila yeye, bila ya uwepo wake yeye, kiwanda cha muziki nchini Kenya kinaweza kikafa kama kilivyokufa vizuri to this time, na kwa maana ya kwamba somo limesomeka. To all of you that kept sending me messages asking for new music, say no more. Kwa maana ya kwamba wale wote ambao walikuwa wanamtumia jumbe mbalimbali wakiulizia ujio wa kazi yake mpya, basi wakae tayari, kwani siku chache zijazo watarajie kupata wimbo au kazi mpya kutoka kwa mwanamuziki Willy Paul. Nini maoni yako kufuatia hichi ambacho mwanetu Willy Paul ameweza kutusanua kupitia ukurasa wake wa Instagram? Je, ni kweli kiwanda cha muziki nchini Kenya, muziki wa kizazi kipya unategemea uwepo wa Willy Paul ili kiweze kupiga hatua? Kwa maana ya kwamba bila uwepo wa Willy Paul au bila uwepo wa kazi za Willy Paul, basi muziki wa Kenya si lolote, si chochote. Tuambie hapo kwenye comment. This is VOTNT ya VOT Media. Big shout out pia kwa Mama Sabrina Fashion ambao ni wauzaji wa bidhaa zote za kisasa. Hawapo wanapatikana mtaa Kaluta, Mwanza Town. Watumie ili uweze kuishi kisasa pia. E bana, nikwambie tu unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Twitter kwa jina la VOT_media, lakini Facebook ni VOT Media TZ. Mimi ni Mausha Prasta, mitaa ya Instagram ni MaushaPrasta_255. Fanya hivyo pia tuweze kupiga mastori mob pale. Nikwambie tu pia darasa Kuntu Chata liko town, unaweza ukalipata tu kwa kunicheki mimi mwenyewe. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.